Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni nini kinafanya nyinyi mnakosa nidhamu, mnagombana na wazazi wenu, mnawakosea heshima wazazi wenu? Mali zao walizotafuta wakati wanatafuta zile mali, nyinyi mlikuwepo? Mlikuwepo wakati baba anaanza kufuga ng'ombe wake mmoja mpaka ng'ombe zimekuwa 300, ulikuwepo? Nani anakudanganya wewe kwamba urithi wako kwa 100% upo kwa babako? Urithi wako upo kwa baba yako kama ataona inafaa kukupa. Yaani mzazi wako kukupa sehemu ya mali yake ni upendo wake. Hakuna sehemu imeandikwa lazima. Wajibu wa mzazi ni kukulea, kukusomesha na kukutunza. Ukishafika miaka 18 kwa sheria za nchi yetu, kama msomi, wewe ni mtu mzima, unajitegemea. Sasa wilaya ya Hanang ni moja kati ya wilaya ambazo zinaongoza kwa vijana na watoto kuwakosea adabu wazazi wao. Mnadai nguvu, mnawakorofisha wazee mpaka mnawapa pressure, wanajuta kuwazaa. Kwa sababu gani? Wewe inakuwaje unasimama mbele ya boma unaanza kugombeza babako kwa mali zake yeye mwenyewe? Akuzae, akulee, akusomeshe, uje kumwekea kibesi. Wewe vipi? Unamwekea kibesi babako? Sasa hapa hawa wakufunzi Learning for Life wamekuja kwa ajili ya kuwaeleza hayo, kuwafundisha namna hii kujitegemea. Muondokane na mawazo kwamba ukizaliwa kwenye nyumba ambayo ina ng'ombe wengi basi ng'ombe ni mali yako. Umezaliwa peke yako. Baba yako hana ndugu zake.
Asante sana. Basi tuendelee na ratiba yetu.
Sasa uandike ni ng'ombe. Baba yako amejenga nyumba, ulimsaidia tofali.
Niombe sasa niende.
Jipange ili na wewe uwe na cha kwako, watoto wako wawe na pahala pa kusemea kwamba hii ni mali ya nani au ya mama yangu. Kwa wenzetu leo wako hapa wakufunzi kwa sababu ya hilo, watatufundisha hapa, watatupitisha kwenye mafunzo haya siku 3. Ndio maana nimewaambia baada ya mimi kufanya ufunguzi, akili zenu zinatakiwa zikae mguu sawa, kusikiliza na kuelewa, sio tu kusikiliza. Sikilize na muelewe. Mtawezaje kutoka hapa tulipo na kuanza kwenda kufanya shughuli zetu za kujitegemea, za ujasiriamali, lakini tutawezaje kutunza fedha tutakazokuwa tunazipata kwenye shughuli hizo, hata kama ni kiwango kidogo cha fedha. Lakini kupitia nyinyi tunategemea baada ya siku hizi 3 nyinyi muende mkawe walimu wa vijana wenzenu wengi ambao hawakupata nafasi ya kuwa kwenye mafunzo haya.
Na tabia ya vijana wengi kufikiri kwamba ni jukumu la serikali kuwapatia maisha, na pia wanafikiri ni mali ya wazazi ni mali zao. Kwa hiyo wengi unakuta wanagombana kwenye mali ya wazazi ambayo ni kidogo sana. Hata hivyo, mkulima ana mali gani? Na wakulima wanazaa sana, unaweza kuta ana watoto 10 au 7, au watoto 7 wote wanataka kugombania hiyo mali ya baba na mama. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuwatoa katika huo mstari ili wajue kwamba wao ndio wanaobadili maisha yao, sio mtu mwingine. Hata serikali inatoa tu vivutio mbalimbali na kadhalika, lakini hasa hasa mwenye kuweza kubadilisha maisha yake ni kijana mwenyewe. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuweka fikra sasa katika akili zao kwamba ni vizuri wakajitegemea na ni vizuri wakajenga maisha yao ya baadaye badala ya kufikiria maisha ya kupewa na chombo kingine au na mtu mwingine au na mzazi.
Kumekuwa kuna changamoto kadhaa za vijana katika wilaya yetu, hasa wakati mwingine migogoro kati ya wazazi na vijana, kunyang'anyana mali, wakati mwingine wamekuwa wakifikishana mpaka mahakamani, wanagombaniana ardhi, wazazi.
Lakini pia hata mifugo. Sasa kama wilaya tuliona tuna kazi ya kuanza kuwajengea uwezo vijana waweze kusimama kwa nafasi zao, waweze kuchangamkia fursa zilizopo katika wilaya yetu katika kujikwamua kiuchumi, ili waweze kusimama wao kama wao.
Majina naitwa Ocheki Msuva, ni mkurugenzi wa shirika la Bridge for Change na tunatekeleza kwa niaba ya Serengeti mafunzo yanayoitwa Learning for Life au maisha ni kujifunza kwa Kiswahili kisicho rasmi, sanifu isiyo rasmi. Na vijana watakaoshiriki kwenye mafunzo haya kikubwa watatoka wakiwa wamejitambua, wamejua namna ya kuzitambua fursa, lakini vile vile wamejua namna ya kusimamia shughuli zao za kiuchumi za kila siku na wamepata elimu ya utunzaji wa fedha. Na endapo watapata shughuli hizi kwa vyovyote vile, watabadilisha mfumo wao wa maisha, lakini zaidi sana wataboresha shughuli zao za kila siku za kiuchumi ambazo zitawafanya waongeze mchango wao katika uchumi kwa ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya eneo husika na ngazi ya kitaifa kwa ujumla. Na hii itapunguza kiwango cha changamoto za ajira miongoni mwa vijana, lakini zaidi zaidi itawajenga vijana wapate kuwa sehemu ya kuimarisha uchumi wa jamii yao na kujiimarisha wenyewe kiujumla, na hivyo kupunguza changamoto kama za ukatili wa kijinsia, uhalifu na vijana kujiingiza kwenye makundi hatarishi yanayoharibu raia wema wa nchi, yanayotengeneza makundi mengine zaidi ambayo yasiyofaa kwenye jamii yetu.
Mkuu wa mkoa ametaja suala la vijana kung'ang'ania mali ya wazazi na kuwa sehemu ama chanzo cha migogoro katika familia. Nini ushauri wako kwa sekunde chache sana kuhusu jambo hili?
Ushauri ni kwamba kama watashiriki mafunzo haya ambayo yameletwa kwao, kwa vyovyote vile watapata kuona fursa nyingi zaidi na watashiriki bila na kuelewa wao wenyewe ni nafasi ipi wako nayo ya kuweza kujitengenezea kipato bila kuingia kwenye migogoro ya kifamilia au katika ardhi au vyovyote vile kwenye mali na wazazi wao.
Okay. Kwa majina naitwa Rispa Hatibu, ni meneja wa mawasiliano na uendelevu katika Serengeti Breweries. Dhumuni ya kuwepo hapa leo ni ku launch ama kufungua rasmi training ya vijana hapa Hanang. Hii training imefadhiliwa na Serengeti Breweries, imetoka kwenye program yetu inaitwa Learning for Life program. Na hii program ni sana sana ni kuhusu kutrain vijana ama kutrain youth, kuwainua kiuchumi kwenye sehemu mbalimbali, aidha ni kuwafundisha kwenye vitu vya ujasiriamali, kujiendeleza kwenye mambo ya labda kusave hela, kujiendeleza kiuchumi kwenye mambo ya kilimo na kadhalika. Sisi kama Serengeti kwa nini tuko kwenye hii program? Tukiangalia kwa Tanzania, mkiangalia kama sasa hivi data inasema asilimia 64 na kitu wa Tanzania, vijana wa Tanzania hawana kazi, hawana ajira. Na wakishatoka chuo, wakishatoka shule, wako tu mtaani wanafanya vitu vingine. So kama sisi kama Serengeti tunasema tunasaidiaje serikali kama kampuni za private sector, tunasaidia serikali ili tuwainue hawa vijana ili tuendelee taifa letu. Na hawa vijana mbalimbali ambao baadaye ambao tunataka kutoa mafunzo wanaweza pia kuja kufanya kazi hata Serengeti sababu ya mafunzo ambayo tunayatoa. Mheshimiwa, kama mmesikiza Mheshimiwa RC alivyosema kwamba hawa vijana ambao tuna train wanataka baadaye wawe kwamba haya mafunzo tutarudi baadaye tukaangalia mafunzo wamepataje na wamefaidikaje. Sisi tunafundisha tunawaacha, inakuwa endelevu. Na tutafanya tu hapa Hanang, tutaendelea pia hata kwenye mikoa mingine, tutakuwa tunaona kama tunataka tusaidie hii 64% ya Tanzania. Afadhali mpaka tukifika labda, kwa sababu sisi tuna malengo yetu, hii program yetu tukifika 2030, 2030, 2030, tuna edit hiyo part.
2020,
2030, 2030, 2030 tuna malengo kwamba tunataka by 2030 vijana tunasaidia vijana wapate ajira zaidi.
2030.
Na hii hata hii 64% ambazo data Tanzania tunataka tuisaidie kwa asilimia kubwa ipungue, kwamba tukifika 2030 tunaona kwamba hata hii idadi imepungua sasa hivi vijana wanapata ajira, na ni sisi sekta mbalimbali binafsi ambazo zinasaidia hii. Na yeah.
Nataka useme sentence kidogo tu kwamba umemsikia mkuu wa mkoa anasema vijana wamekuwa chanzo cha migogoro kwenye familia, wanang'ang'ania mali za wazazi.
Ndio. Ndio.
Sasa sema sentence fupi sana kijana akusikie kwamba wazingatie mafunzo haya kupata maarifa, kujitafutia riziki ya kwao, waachane na migogoro kwenye familia, kung'ang'ania mali za wazazi. Sema hiyo. Karibu.
Kama mheshimiwa alivyosema leo, asilimia kubwa sana ya vijana hapa Hanang wana migogoro mingi sana na familia yao, wazazi wao, ndugu zao.
Hii program ambayo tunatoa kwao, tunawaomba kama Serengeti mchukue haya mafunzo ili mjiendeleze kiuchumi wenyewe, ili baadaye msije kuwa mna chanzo ya kugawa na migogoro ya wazazi wenu. Mna kitu chenu nyewe wenyewe ambao mnajivunia, ambayo hata baadaye mnakuja kuwasaidia wazazi wenu na kutoa shukrani kwa wazazi wenu kwa sababu ya haya mafunzo ambayo tunawapa.
Naitwa Wenceslaus Bukhai na natokea Hanang, lakini baada ya mafunzo haya pia ya Learning for Life tunatarajia vijana wengi pia watakuwa mabalozi wa kupinga ukatili, kwa sababu tunaamini kila kijana ambaye atakuwa mpambanaji, atakuwa anajitafutia uchumi wake, atakwenda kuwa balozi wa kupinga ule ukatili unaojitokeza nyumbani, kama vile kung'ang'ania mali za wazazi pamoja na vitu kama hivyo. Tunatarajia pia vijana wakiwa na uchumi wao itawasaidia pia kuwa bize, kuachana na haya mambo ambayo yanawaletea migogoro midogo midogo. Pia watakuwa na fursa ambazo pia watakuwa wanazalisha wao pia kwa ajili ya vijana wenzao. Kwa hiyo hii natarajia hii itapelekea kutokomeza au kumaliza kabisa ukatili Hanang. Ukichangia kabisa mkoa wa Manyara ndio unakuwa mkoa wa pili kwa ukatili kwenye nchi yetu. Pia tunatarajia mafunzo kama haya ambayo yanakutanisha vijana wanakuwa wanapata fursa nyingi, pia inasaidia kukutana na mawazo mapana ambayo yatawasaidia kwenda kupambana kuhakikisha wanajikuza kiuchumi, na wao wataendelea na mambo mengine ya uzalishaji ambayo yatapinga na kutokomeza ukatili. Huwezi kukuta kijana leo amepata mafunzo kama haya, badala ya kwenda kufanyia kazi anakwenda kufanya ukatili. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Tunatarajia vijana watakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana. Tunashukuru watu wote walioshiriki kufanya mafunzo haya.
Kwa majina naitwa Diana Mboto, ni kijana wa wilaya ya Hanang. Pia kwa hii fursa iliyotokea hapa, tunaishukuru serikali yetu kwa kuwa imeweza kuona vijana tunahitaji kujifunza vitu tofauti tofauti ili kuepusha vijana wa mitaani ambao wanahusika na ubakaji na vitu vingine hatarishi katika jamii. Pia kwa swala la vijana kung'ang'ania mali za wazazi wao tunalikataa, ni kwa sababu kijana inabidi apambane, kijana anatakiwa ajishughulishe, apate kitu ambacho anaweza kikamuingiza kipato yeye peke yake na sio kwamba kwenda kung'ang'ania mali za wazazi wao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.